Msomaji maarufu wa Quran tukufu duniani kote kutokea Kuwait, Mishary Rashid amezua mjadala mkubwa baada ya kuonekana kuunga mkono mashambulizi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Katika mfululizo wa jumbe zake kwenye mitandao ya kijamii, Mishary ametumia lugha kali akitishia kuwa milango ya kuzimu itafunguliwa dhidi ya Iran. Amefafanua kuwa Iran ni kama taifa chochezi na kudai kuwa vitendo vya nchi hiyo vinalenga kuvuruga usalama wa mataifa ya Ghuba. Katika ujumbe wake mrefu amesisitiza kuwa suala hili ni la uvamizi, si la kimadhehebu. Tunasimama dhidi ya mbeba uadui hata kama angekuwa mcha Mungu kuliko wote. Aliandika hivyo Mishary Rashid. Kauli hizi zinatafsiriwa na wachambuzi kama hatua ya kuendana na matamshi makali ya Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye hivi karibuni ameongoza kampeni ya kijeshi dhidi ya miundombinu ya nyuklia na kijeshi ya Iran. Maoni haya ya Mishary Rashid yanakuja wakati kukiwa na hali ya taharuki kufuatia hotuba hivi karibuni ya Trump huko Florida ambayo ilitoa Machi mwaka huu. Katika hotuba hiyo, Trump alijigamba kuhusu ushawishi wake kwa viongozi wa Kiarabu, akimtaja moja kwa moja mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia, mwanamfalme Mohammed bin Salman. Trump alidai kuwa mwanamfalme huyo sasa analazimika kuwa mtiifu kwake ili kupata ulinzi wa Marekani dhidi ya makombora ya Iran. Khalid Omar, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.